The Switch.
Mimi nakurudisha nyuma mpaka kwenye ngoma yako ya Asiwaze.
Yeah.
By the way, vimezungumzwa vitu vingi sana baada ya ngoma kutoka na umeongea vitu vingi actually, though hatujamuona mwanamama yeye kuweza kuongea kuhusiana na kile ambacho kimetokea.
Yeah.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia, umetengeneza ngoma kama ile ya Asiwaze ambayo nadhani imeenda mbali sana, watu wengi wameweza kuisikia, familia zimeweza kusikia kilichotokea.
Yeah. Mm.
Na kidini au kiimani wanasemaga kwenye dini ya Kikristo, ndoa ya Kikristo haivunjiki kwa kuachana au kupeana talaka.
Mm. Mm.
Talaka yenu ni mmoja afe, either mmoja amefariki ndo imevunjika. So baada ile ngoma kutoka, wazazi wamesikia ile ngoma, watu wa dini wamesikia ile ngoma na familia kwa ujumla wamesikia ile ngoma. Mpaka sasa hivi kuna chochote ambacho kimetokea? Familia zimekaa, viongozi wa dini wamewakalisha kuweza kusolve hii kitu, kwa sababu ni ndoa ya Kikristo na haiwezekani kutengana mpaka kifo kiwatenganishe.
Ah, no, hamna chochote kilichotokea. Alafu by the way, ni kwa sababu pia unajua mimi kwenye ile nyimbo, unajua mimi sijamtaja. Yaani unajua ile nyimbo mimi nimekaa kama msanii. Sawa? Mimi nimejifanya kama mtu ambaye yani kuna kitu kimemkuta.
Lakini inaonekana kama una upweke kwa sababu kuna mstari unasema kwamba maisha ya upweke yanasumbua ila zitapita.
Ni uhalisia wako.
And then Roma na kujibu kwamba yule mkeo itunze pete na uhakika mtayamaliza. Je, dalili zozote hapo kuna kitu kulitaka kama kuindicate kwamba uko mpweke, you are lonely?
Unajua kwa sababu gani? Baada ya zile purukushani Roma naye ndo akasafiri. Kwa hiyo kila siku kwanza hata Roma hata maisha kawaida kila siku, oya babu hivi unaishije ishije huko, kwani yani unaendeleaje endeleaje?
Mm.
Kwa hiyo namwambiaga no bwana, maisha yanaendelea unajua Kama vitu vimetokea na unaweza kukuta kuna njia nyingine una lazima upitishwe, kwa sababu hata dhahabu yenyewe si unajua mpaka iwe dhahabu lazima ipitie kwenye moto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna sometimes naonaga ni kawaida, yani kawaida kuna vitu vingine acha tu vipite.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, sisi ni watu ambao tuna relate sana maisha yetu ndani ya mziki wetu.
Okay.
Tunapendaga sana. Yaani tunapendaga sana kuwa open, kuviweka vitu vyetu ndani ya mziki wetu. Vinaleta reality. Kwa sababu mbona kila siku mimi naongelea kwa watu wengine, kwa nini nishindwe kujiongelea mimi?
Mm.
Yes, inaleta uhalisia.
Mm.
Tuendelee pale pale kwenye kutengeneza ngoma, yani kuvaa uhusika, lakini watu wanaona kama kabisa ni kitu ambacho kimekutokea, na of course kimetokea kweli. Ni kweli umezinguana na mke wako.
Yep. Yep.
Kuvaa uhalisia imekuwaje hapo?
Kwenye kuvaa uhalisia ni kwa sababu kimenitokea na let's say labda kiliniumiza.
Mm.
Sawa? Machungu yangu natoa wapi? Mimi ni msanii, siwezi kwenda kuchapisha gazeti au kufanya nini.
Mm.
Mimi nimeyatumia kwa kuweka kwenye nini? Kwenye njia ya muziki.
Mm.
Lakini huwezi amini, DM yangu mimi kipindi natoa ile nyimbo, ndio nimegundua mimi mbona matatizo sina.
Mm.
Matatizo tu.
Unafikiri mimi
Eh.
How?
niligundua mimi matatizo sina? Kuna watu wana story kama, yani maana nikisema kama itakuwa kama zangu, zaidi ya zangu ambazo zinaumiza kuliko chochote kwenye mambo ya ndoa.
Kwenye ndoa.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anahisi da, oya blaza, yani wewe umeniimbia, yani huyo ni mimi.
No.
Mimi mwenzako ilikuwaga hivi, ilikuwaga hivi, ilikuwaga hivi. Kuna jamaa mmoja yule ndo iliniuma, sema nitamtumia Rirome.
Eh.
Nitamscreenshotia baada ya kutoa ile nyimbo,
Mm.
Mm.
baada kama siku tatu akanitumia picha zake za yeye na mke wake.
Mm.
Akanitumia picha zake za yeye na mke wake wakiwa kanisani wanafunga ndoa nini na nini.
Mm.
Afu pia akanitumia na message zote. Yaani jamaa akafunga ndoa na wameachana ndani ya siku tatu.
Do.
Du.
Yeah.
He.
Okay.
3 days.
Yeah, 3 days
Yeah.
Eh bana.
alinitumia. Na akanitumia na ananiambia, oya, angalia hizo picha tarehe zinasoma lini. Na kweli tarehe zinasoma juzi.
Do.
Akaniambia yeye, lakini huwezi amini, yani pale hadi afu kwenye harusi huyo mwanaume mwingine naye alikuwepo.
Do.
Yupo ndani ya harusi anashuhudia.
Hiyo kiboko.
Ndo idea ya kutengeneza kitabu ilianzia hapo.
Yani nilianza hapo na kitabu changu, by the way bado sijakimaliza. Unajua ile niliotoa ilikuwa ni article, makala tu fupi,
Mm.
Mm.
lakini naandika kitabu.
Mm.
Naandika kitabu kwa ujuzi wangu binafsi na kwa ujuzi wa watu wengine, kwa kile ambacho nakijua. Na hakihusishi mambo ya ndoa by the way.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Kinahusisha tu maisha ya mahusiano kikawaida kwa ninachokijua.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuwa sawa 100%. Mimi mwenyewe ni binadamu. Kwa hiyo ukikuta mapungufu pia ongeza na akili yako.
Okay.
So viongozi wa dini hawajawaita kuweza kukaa kuzungumza kuona mnaweza kulisolve vipi ili ndoa iendelee kama ambavyo ilipangwa?
No, mimi sijapata mwito wowote. Yaani maisha yanaendelea.
Na
Okay.
Yeah.
utamani tena?
Maisha yanaendelea na hivyo vitu mara nyingi kwa sasa hivi sipendeki kuviongea kwa sababu gani unajua?
Mm.
Kwa sababu vitarudisha vitu vya nyuma, na hata kama maisha yanaendelea vile vitu ambavyo vinabidi viendelee pia na vyenyewe vitarudi nyuma.
Mm.
Vinaumiza.
Yeah, kwa hiyo nduki nduki.
Okay.
Okay, kwenye video yenu kuna majina ya watu yanakuwa yana display pale kwenye live, si ndio?
Yeah.
Je, mlikeep in touch na watu? Maana naona pale kuna kama wanaitwa kwaya yetu, Mwakyembe, Samisago. Je, mliwaambia kama watatokea katika ile video au mliamua tu kuweka majina bila ku contact nao jamaa?
Kiukweli kabisa hilo wazo lilikuwa la bwana director na tulimuuliza swali kama hili.
Alafu kuna ami pale, sijui ni ami gani.
Kuna ami mwanzo pia inaanza bwana director, hebu jibu hilo swali.
Hauwezi kuwa wewe babu.
Wale watu ambao majina yao yana display pale ile kwaya, je, uliwaambia kwamba watatokea katika hii video? Na kama ukuambia, uone kama italeta ukakasi fulani hivyo akiamua kureact?
Hapana, hatukuwasiliana nao, na ile mfano ile kwa yetu ni haiexist, ni kitu tu nilikiandika.
Okay.
Na wale watu wengine waliokuwa na post ile ikiimba ni wasanii walioshirikishwa katika ile chorus. Lakini hiyo kama Mheshimiwa Mwakyembe au zile peji zilizokuwa zinaonekana zina posti zingine za habari, ni sababu mimi nilitaka kufikisha ule uhalisia. Kwa hiyo kwa kawaida zile ni peji ambazo zimekuwa followed na watu wengi. Watu wengi wakiscroll katika simu zao ndo matukio wanayoona. Kwa hiyo na mfano nilimweka Mwakyembe kwa sababu niliona kuna speech yake bungeni anasema mi Roma huaga na chat naye. Kwa hiyo kama Roma ana chat naye, kwa hata status wanaweza kawa wanaonana. Kwa hiyo ndo maana
Yes.
Okay.
nikaitumia ile ile. Pia tu ni kuleta zile comments nyingi, kwa sababu hata kitu kinapo trend hata YouTube ni kutokana na views, likes, comments. Na ukiangalia tumepata comments nyingi na nyingi zimekuwa ni maswali kujadili vitu vilivyowekwa. Ndio maana unaona kuna mwanamke, kuna comments kama hivyo. Yaani ni kwa ajili tu ya watu kuleta maswali na kujadili.
Okay.